Mkuu wa wilaya alikupigia simu iliyopita wakati wa uhakiki wa majengo kwamba mume wangu amenidhulumu nyumba.
Ndio.
Mimi nimefunga ndoa mwaka 2010 na mume wangu kwenye kanisa Katoliki, na tumefanikiwa kuchuma mali, tumenunua viwanja viwili na kimoja tumekijenga nyumba. Lakini cha ajabu, nyumba ina sehemu nne na chumba kimoja cha kulala na uani kuna vyumba viwili ambapo ipo huku pale road.
Nyumba ina vyumba vingapi? Iko huku huko. Aha.
Cha ajabu, nikiwa kazini, wakati wanapita wale wanaohakiki, kaandika jina la binti yake wa nje ya ndoa.
Na wewe una cheti cha ndoa?
Mimi cheti cha ndoa ninacho.
Leta hapa. Shani, njoo hapa.
Wanaume jamani,
Na baba askofu yuko hapa, atatubarikia cheti cha ndoa, mambo yanaenda, wala hujadhulumiwa, usiwe na hofu. Hebu angalia ni original
Si Katoliki, mimi nitajua.
Roman Catholic. Na mimi nilifunga ndoa ndio chenyewe
Tena 2010.
2010, na mnaishi naye hapo hapo.
Naishi naye hapo hapo. Sasa sijui kama mimi alifanya mimi askari wake au nani.
Jamani,
Sasa sikiliza, yaani ukiishi na muhuni unakuwa muhuni. Mkurugenzi, hati ya kiwanja andika huyu mama. Ndio hapo. Mmezaa naye watoto?
Sijazaa naye, natoka sababu sijazaa, sina haki yoyote.
Ah, andika hapo wewe, huwezi kuibiwa kwenye serikali ya awamu ya sita. Eh? Ah, mume wako huyu hapa. Mpe maiki. Ongoza wewe. Wananchi, mambo wameanza kuchangamka, si ndio? Hadhulumiwi mtu. Bwana, kwanza kabisa unamtambua huyu
Namtambua Mheshimiwa DC, ni mke wangu wa ndoa kabisa sana.
ni nani yako huyu kabisa wa ndoa na unampenda. Haya, sogea kwa mume wako pale. Sogea kwa mume wako hapo sasa. Sasa bwana, kwanza ongea sana. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Leonard Clement Koronko, ndiyo Ledegunda Lemi Maria.
Koronko. Na mkeo anaitwa nani? Sasa kaka yangu mpendwa, kwa nini umeandika hati ya kiwanja mtoto wako wa nje ya ndoa, wakati mwanamama mzuri amefunga ushungi kichwani, amevaa vizuri, sketi yenye heshima inatwiga mbuga za wanyama zetu, anatangaza hatua ya rais. Kwa nini umeandika kiwanja, hati ya kiwanja mtoto wako wa nje ya ndoa, yaani uliyemzaa nje ya utaratibu wa ndoa? Kwa sisi wa kanda ya Ziwa tunasema umemwandika jina la mtoto wa kitungo. Sema kitungo. Mtoto wa nje ya ndoa anaitwa kitungo, mtoto wa kitungo. Fafanua hii unaliingiliaje?
Mheshimiwa DC, naomba niongee historia ya ndoa yetu.
Ndoa, twende kwenye kiwanja tu.
Okay.
Yale mambo ya ndoa sio vizuri kusema hapa public. Twende kwenye kiwanja pale, kwa sababu unaweza ukasema DC mke wangu analala na koroma. Twende kwenye lile swala la kiwanja. Ngoja endelee, tulia tu.
Mheshimiwa, sio kiwanja, ni nyumba na viwanja viwili.
Nyumba na viwanja viwili.
Jamani.
Twende.
Mheshimiwa DC, tuna mashamba mengi hapa. Tuna shamba moja eka 3 liko hapa bondeni, watu wote wanalifahamu. Tuna eka zingine tatu ziko hapa kwenye minazi, minazi yote nimepanda mimi mwenyewe kwa mikono.
Ambalo ni eneo la serikali bado, na naweza nikakunyang'anya.
Ndio. Sawa sawa.
Tuendelee.
Na tuna viwanja vingine viwili viko huku, na kuna kiwanja kiko huku, na kuna hapo nilipojenga, na kuna kiwanja kiko huku, na kuna kiko chini.
Sawa.
Tuna viwanja vingi mheshimiwa. Mimi mwaka jana mimi kipindi naoa huyu mwanamke alikuwa na mtoto mmoja, alikuwa anaishi kwa baba yake, na nilipomwoa mimi nilikuwa na watoto watatu.
Sawa. Sawa.
Nilimuita akaona watoto wangu, tukakubaliana kuoana.
Sawa.
Baadaye tulikubaliana
Ndio. Hayo ni maji ya baraka.
Baadaye tulikubaliana mimi tulikubaliana kuja kutafuta shamba huku.
Ndio.
Na tulikuja tukanunua shamba pale Minazini.
Ndio.
Ambalo hilo shamba ndio eka 2.5 au eka 3.
Ndio.
Baada ya kununua kipindi hicho wavamizi ndio wengi, mimi nilimuomba huyu nije kuishi huku mwaka 2000 nafikiri kipindi cha uchaguzi wa Magufuli. Mimi nilikuja huku nikalinda lile shamba kwa nguvu zangu zote. Watu wanaonijua hapa nilikuwa nikilala nje.
Hata kama ungelala chooni bado ni mke wako, yeye alikuwa anapika, unalala nje, analeta chakula.
Yeye Ndio.
Ndio. Kwenye familia kuna, kwa mfano mimi mke wangu ni mfanyakazi na mimi ni mfanyakazi. Mimi niko Kisarawe ninaishi huko, yeye yuko kwa na familia, tumejenga Dodoma. Inawezekana shetani amedididita nikapata mtoto huko. Siwezi kuandika kule mtoto nani, mtoto wa huku nikamwandika nyumba ya Dodoma, si ndio? Sasa hata hiyo historia yote, twende kwenye nyumba mbili na kiwanja. Kwa nini umemwandika jina mtoto wa mchepuko?
Yule mtoto ni mtoto halali wa, sio mtoto wa mchepuko. Nilimuoa huyu, nilimwambia na mtoto wangu na tunaishi nao siku zote.
Sawa.
Sasa huyu nimepigwa mimi na mtoto wake wa kiume mbele ya wajumbe, nikaamua nitoke pale na kitu nilikuwa kituoni, nikaja mimi nikaambia huku, nimefukuzwa mchana kutwa, watu wakiwa wanaona hapa. Nimepigwa mimi.
Aliyekufukuza nani?
Huyu akisema mimi pale sio kwangu, ni kwa mtoto wake, na mtoto wake yupo mpaka sasa hivi. Mimi nikatoka kuja huku. Mimi kweli kabisa
Sawa, twende taratibu. Kwanza chukua kiti ukae, mpe kiti akae, msogezee pale nyuma. Twende taratibu. Mtoto wake ana umri gani?
Mtoto wake ana miaka kama 25.
25.
Nimepigwa mbele ya wajumbe.
Sawa.
Wajumbe wanathibitisha.
Twende taratibu.
Nikafungua faili.
Kwanza pole. Ufungua RB OCD ushughulikie hiyo. Jamani, kweli alipigwa? Wangapi wanasema bwana alipigwa? Jirani yako nani? Nani jirani yake? Wala usione aibu. Nani jirani yake? Mpe maiki yule pale. Elezea unavyojua hii familia ilivyo.
Kwa kuelezea familia yao,
Kwa ile kwa jirani unaona
mara nyingi mimi nishashuhudia ugomvi wa yule mtoto na baba yake.
Anamtwanga huyo.
Ayo, wakati wanapigana pigana na mapanga, mimi nikawa nashuhudia.
Huyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa Juli.
Juri, njoo hapa, najua atakuwepo hapa. Yupo? Juri yupo? Juri njoo, yuko wapi? Njoo basi hapa Juri tumalize. Mama Juri yuko wapi? Yupo? Juri njoo basi, njoo hapa. Yupo Juri. Umemaliza? Niko vizuri. Haya. Juri, mwiteni Juri, yuko wapi?
Ofisini kwako.
Juri, Juri njoo basi mara moja. Sasa wewe una nyumba ngapi? Kaa tu kaa.
Samahani Mheshimiwa DC. Mimi napenda nisimame kwa sababu ni namba nini, namba X namba hii 475.
Ndio.
Detective Constable Leonard.
Sawa.
Kwa hiyo mimi napenda niongee nimesimama, ndo naongea vizuri mheshimiwa.
Sawa, nimekuelewa. Sasa mimi nikuombe ukiridhia na ukuone nafaa, mama kesho na wewe bwana, sawa?
Ndio.
Wewe na wewe mama uje na mwanao, njooni ofisini kwangu saa 4.
Sawa sawa.
Sawa.
Nakubali.
Unajua nini jamani, sio vizuri kuelezea mambo ya ndoa kwenye public. Kuna mambo ya faragha, na nimeona hapa huyu bwana anapenda mke wake, tatizo ni yule jamaa, si ndio? Mama uje na Juli kesho, sawa? Uje naye
Mheshimiwa DC, mimi niliumia na pikipiki.
na
Huyu mama ameshanitishia kuniwekea sumu nife na mtoto wake. Mimi kwa hiyo mimi nilihama mbele ya uongozi wa Nurudini na Amiri, nikaomba jamani, naomba nihame nije huku niishi. Baada ya kuhama, huyu amekuja kuniomba akasema, bwana, naomba turudiane niishi pamoja. Mimi nikamruhusu aje kuishi kule
Kwa hiyo mnaishi nyumba moja?
Nyumba moja. Mimi nikamwomba aje kuishi huku, lakini ukote niliacha mashamba huku,
Hawa wanapendana.
Gharama chungu nzima nimetumia mheshimiwa. Sasa
Baba Askofu ndio yuko wapi? Baba Askofu. Mwiteni Baba Askofu. Sikiliza.
Huyu mama anataka tuombe wote, huyu aende na watoto wake na huyu aende na mtoto wake.
Sawa. Sasa sikiliza, uko tayari kuja kesho?
Niko tayari.
Mimi ili nitaimaliza mimi. Mama ulikuwa unasemaje? Mpe simu nani? Kumbe mnaishi nyumba moja.
Naishi nyumba moja, ndio maana nimeshangaa kwa nini amemwandika jina la mtoto mchepuko. Mheshimiwa
Baba Askofu, naomba uje kwanza uombee hii ndoa hapa mara moja.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Sasa wewe sikiliza, kwa sisi mwana mume wako ameshaongea, wala ina shida. Njoo na watoto wako, njoo na watoto wako. Mimi nitaimaliza kesho.
Walinifukuza.
Haya, Baba Askofu, huyu ni mke na mume wanagombana, tuombee hapa. Mpe maiki Baba Askofu, iombee hii ndoa. Mama sogea hapa, lete document, lete zote hapa, mshike mkono mume wako hapa, mshikane mikono hapa, shika mikono, pokea maelekezo hapo, shikana mikono hapa, shika mikono kwanza wewe, mshikane mikono miwili. Mama, mshika mikono bwana. Shika mikono. Baba Askofu, ombea hii ndoa hii. Ongoza wewe. Mshikane, tunaomba.
Baba wa mbinguni, kupitia jina la Yesu nakataa ile roho ya migogoro kwenye ndoa hii. Kuanzia leo, tengeneza amani na wakarudiane, waishi kama mume na mke, wakalee familia na maisha yao. Mungu ukahusike kwa kila eneo, kwa jina la Yesu na wacha mikononi mwako, amen.
Amen. Sasa bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Leonard Clement.
Leonard, na wewe unaitwa mama Leonard. Naomba mtoke hapa kwa amani, msigombane wala nini. Mambo yote njoo na watoto wako, sinawezekana? Njooni tunakunywa chai kwa DC kesho saa 4. Kila mtu na familia yake, mambo yanaisha. Sawa? Kila la heri.